Naitwa Daktari Stephen Ngailo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mamlaka inashiriki haya maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya kilimo katika mwaka huu yanayofanyika hapa viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Nadhani kama unajua ni maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya kilimo. Lengo la mamlaka kushiriki kwanza ni kutoa elimu kwa wadau wetu, kwa umma kwa ujumla, juu ya majukumu ya taasisi na zaidi sana kwa habari ya elimu ya mbolea hasa kwa wakulima wetu. Mamlaka inashiriki katika viwanja mbalimbali. Tunashiriki katika jumla viwanja 8 nchi nzima. Nia ni hiyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima. Na zaidi sana tuko hapa pia kwa ajili ya kutoa maelezo mbalimbali kuhusiana na mpango wa ruzuku. Kama unavyokumbuka, mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa ruzuku ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea kwa wananchi, kwa wakulima hasa. Hiyo jukumu tulifanya katika mwaka uliopita au mwaka wa fedha uliopita, na mwaka huu pia tunaendelea na jukumu hilo, na serikali bahati nzuri pia imetenga fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa wakulima. Mwaka jana tulikuwa na changamoto ya baadhi ya maeneo hasa ya pembezoni kutokufikiwa na mbolea kwa wakati. Hasa nini tumejipanga katika mwaka huu au katika msimu huu wa kilimo? Tumejipanga kuhakikisha kwamba mbolea inafikia mkulima, kwanza inafika kwa wakati na pia inafikia karibu na wakulima. Tumefanya jitihada mbalimbali, kwanza kushirikiana na wadau wetu, makampuni wanaoingiza mbolea na wanaozalisha mbolea, na pia na mawakala wetu, kuhakikisha kwamba tunapanua, tunaongeza vituo vya usambazaji. Na zaidi pia tumeongea na serikali za mitaa, halmashauri, kutupa maghala aidha halmashauri au vyama vya ushirika ambao kwa karibu na wakulima kwa vituo vya usambazaji. Naamini kwa jitihada hii itasaidia pia kupeleka mbolea karibu na wakulima. Zaidi pia tunatumia vyama vya ushirika. Tumetoa mafunzo kwenye vyama vya ushirika na kuvisajili kuwa wa mawakala kwa ajili ya kusambaza mbolea kwa wanachama wake na pia kwa wakulima ambao kwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaamini kwa jitihada hizi itasaidia sana kufikisha mbolea karibu na wakulima. Changamoto hii ilikuwa ni kwamba mbolea imechelewa, lakini mwaka huu mbolea ipo nchi. Tulivyovuka mwaka huu kuingia mwaka huu toka tarehe 1 mwezi wa 7 tulikuwa na zaidi ya tani 400,000 za mbolea hapa nchini, zikiwemo tani karibu zaidi ya 70, tani 70,000 za mbolea kupandia na takriban tani 50,000 za mbolea kukuzia, hasa urea na DAP. Kwa hiyo ni watoe hofu wakulima na wananchi na umma kwa ujumla kwamba mbolea itakuwepo, na sisi tunaendelea kusajili mawakala kwa ajili ya kupeleka mbolea karibu na wananchi na hasa maeneo ya pembezoni. Na bahati nzuri hapa hapa tulipo makampuni yanaendelea kusajili mawakala ambao watasaidia kupeleka mbolea maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ni watoe hofu wananchi na hasa wakulima kutokuwa na wasiwasi kwa habari upatikanaji na kuwahi kwa mbolea katika msimu huu. Rai yangu kwa wakulima, mbolea zipo, wasisubiri kununua mbolea mwezi wa 12 au mwezi Novemba, Disemba au Januari. Wanunue mbolea sasa hivi kwa sababu mbolea zote zipo. Urea ipo, DAP ambayo ni ya kupandia nayo ipo, zipo kwa nayo, mbolea zingine zote zipo kwa wingi. Kwa wanunue mbolea sasa hivi wanapouza mazao wakahifadhi ili waweze kutumia pindi watakapoanza kwenda shambani. Na zaidi pia wakishanunua wazihifadhi maeneo mazuri, maeneo ambayo hayana ukame, maeneo ambayo hayana unyevu, maeneo ambayo ni mazuri, hayapiti, hayana jua, na hifadhi mahali, wasiweke sakafuni. Wakifanya hivyo mbolea itaendelea kuwa na ubora mpaka hapo watakapopeleka shambani. Na vinginevyo maafisa ugani wataendelea kutoa elimu juu ya matumizi ya mbolea na pia na uhifadhi wa mbolea katika maeneo ya wakulima na pia kwenye maghala yaliyoko vijijini. Kwa habari ya udanganyifu, niwahakikishie kwamba hakutakuwepo na udanganyifu kwenye msimu huu tulioanza, kwa sababu tumeboresha mfumo wetu wa utoaji wa ruzuku. Kila mkulima Atakapoenda kununua mbolea atapewa neno la siri papo hapo, ambalo hilo atamuonyesha wakala kabla ya kukamilisha ule mpango wa manunuzi wa kununua mbolea. Pasipokuwa na neno la siri, hakuna manunuzi yatakayofanyika. Kwa hiyo hakutakuwepo na udanganyifu wa jinsi yote. Hata mawakala pia Hawezi kudanganya kwa sababu lazima awe na neno la siri ambalo hilo neno la siri litaenda kwa mkulima peke yake wakati akiwa kwenye kituo cha mauzo. Kwa ni vema pia wakulima wanapoenda kujisajili wawe na namba za simu ambazo kama hana awe na namba ya simu ambayo ya mtu anayemwamini, na wakati anaenda kununua mbolea atoe taarifa kwa huyo kwamba leo naenda kununua mbolea, basi awe na ile simu awe nayo karibu, ili kwamba atakapopewa neno la siri ambao tunaamini kwamba neno la siri haitakaa zaidi ya dakika 5. Ndani ya dakika 5 neno linafutika, itabidi aombe tena upya. Kwa hiyo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tumeboresha mfumo wetu kwamba hakutakuwepo na udanganyifu.